Kiyama hakitasimama hata yahsira alfuratu an jabali min dhahab, mpaka itadhihiri katika Furat, mto Alfurat ambaye ndio Euphrates, itadhihirisha jabali ya dhahabu. Yaktatilu nnasu alayhi, na watu wataenda pale, kila mmoja yupigania dhahabu hiyo. Qala fayuqtalu min kulli mi'atin, katika kila mia watauawa 99, watauawa watu 99, atakayebakia ni mmoja katika kila mia. Wayaqulu kullu rajulin minhum, na kila mmoja alienda pale kwenda kutafuta hiyo dhahabu asema la'alli akuna ana alladhi anju, kila mmoja mwenye kwenda kule asema labda katika hiyo mia atakaye survive ni mmoja, labda huyo mmoja ni mimi.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha kubwa kuweza kuwa nawe katika sehemu hii tukitamatisha katika kipindi chetu Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Hii itakuwa episodi yetu ya mwisho au halaka yetu ya mwisho katika Ramadhani hii ya mwaka huu 2023. Lakini usijali, bado mambo yataendelea kuwa bora zaidi. Nipo ndani ya studio na Sheikh wetu Sheikh Jamaludin. Assalamu alaikum, karibu sana, ahlan wa sahlan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaba.
Naam, tunagusia alama hizi au ishara za kiyama.
Naam.
Leo tupo katika sehemu gani? Tupashe ili tuweze kujua zaidi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Inshallah tutajaribu kumalizia kulingana na zilizosalia alama ndogo ndogo za kiyama, japokuwa hatutaweza kumaliza yote kwa msimu huu, lakini kwa jumla tumetaja takriban alama zaidi ya 40, na inshallah msimu unaokuja tutaanza kuangazia alama kubwa kubwa za kiyama.
Naam. Naam.
Leo inshallah tutaanza na alama ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja ilivyokuja katika hadithi sahihi Muslim, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, la taqumu saa, kiyama hakitasimama hata mpaka tauda ardhu al-arabi murujan wa anhara, mpaka nchi ya Kiarabu wanaokusudia ni Jazirat al-Arab irudi murujan, iwe na mabustani, wa anharan, iwe na mito, rivers. Na naam, hizi tushaanza kuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kiyama hakitasimama mpaka nchi za Kiarabu utaona imebadilika, itaanza kuwa na shamba na mimea na mabustani, na itaanza kuwa na mito, rivers. Na adatan ukienda katika nchi za Kiarabu ni joto mno, na ukienda katika nchi za Kiarabu hivi sasa, ukienda Makka, Madina, nchi zingine, utaona kwamba mvua imeadimika sana. Na hivi ndio ilivyo, kwa sababu hali yao ni jangwa, ni desert, nature yake ndio vile. Lakini asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla kiyama kusimama, nchi hizo zote zitabadilika, bali itaanza kuwa na mito kawaida, rivers. Kando na hayo, utaona kwamba itaanza kuwa na mabustani na mimea, na hili ni jambo ambalo si la kawaida hivi sasa, kwa sababu watu wanajua nchi za Kiarabu kuna joto mwingi, ndio maana mafuta hupatikana kule.
Naam.
Lakini hivi sasa alama hii ishaanza kudhihirika, na nakumbuka katika miezi kama miezi miwili iliyopita, picha za Maka zilienea ikiwa imebadilika Maka, utaona majabali yamebadilika, mimea, mpaka utafikiri hauko tena Arabuni, ima uko Limuru ama uko wapi, labda Switzerland ama kwingine.
Naam.
Na namna ilivyobadilika ardhi na mimea, na Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha kwamba hii ni alama kiyama, miti inapoanza kumea. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa min ayati, katika aya za Mwenyezi Mungu, na kwamba mtafufuliwa, annaka tara al-ardha khashi'a fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat inna alladhi ahyaha lamuhyi al-mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Allah anasema miongoni mwa aya zake na ukubwa wake na utukufu wake ni kwamba utaona kwamba ardhi iliyokauka, mvua Mwenyezi Mungu atafanya mvua inyeshe, na mvua ikishanyesha utaona kwamba mimea inaanza kutoka. Allah anasema inna alladhi ahyaha, yule aliyepatia uhai ardhi hiyo, la muhyi al-mauta, na nyinyi pia mkifa atawapatia uhai. Aliyekuwa na uwezo wa kuhuisha ardhi baada ya kufa na kuipatia uhai kwa kupata mimea, kadhalika Allah ana uwezo wa kuwafufua nyinyi kuwapatia uhai baada ya kufa. Innahu ala kulli shay'in qadir, kwa hakika Allah ni mweza wa kila kitu. Na naam, alama hii wallahi hivi sasa imeanza Utaona kwamba nchi za Kiarabu ambayo kulikuwa na joto, utaona kwamba inaanza kuwa na miti na mimea, bali la zaidi pia utaona kwamba pale imeanza kupata barafu. Hii ni miongoni mwa alama za Kiyama. Naam.
Naam. Naam, shukran sana kwa nukta hiyo. Kwa hiyo hizi ni dalili mojawapo ambao umeahidi kutuhadisia na kutuelezea.
Naam.
Pengine twende katika nukta ya pili au alama ya pili ambayo inaashiria kiama ni ipi?
Alama nyingine ambayo nitakayotaja katika halaka yetu ya leo ni kuhusiana na mto Al-Furat. Al-Furat kwa lugha ya Kiingereza ni river, ni mto ambayo tunaita Euphrates, na inapita katika nchi tatu. Inaanza kuanzia Uturuki, kisha ikishuka mpaka Syria, kisha ikishuka mpaka Iraq, mpaka mwisho ikimwaga katika bahari. Na ni katika mito mirefu ambayo yako katika hii dunia na inapita katika nchi tatu. Asili yake inaanza kuanzia Uturuki, ikipitia mpaka Suria, ikipitia mpaka Iraq, mpaka mwisho kwa maji kumwagika katika bahari. Na kabla kiyama kijasimama, kuna muujiza itatokezea katika mto huu. Itadhihiri jabali, na hiyo jabali itakuwa ina dhahabu,
Subhanallah.
na watu watakimbilia kule, na watu watakuwa ni wenye kuchukua kupigania, na kila anaenda kule hawatoki salama, bali kwa kila watu 100, 99 wanakufa, moja ndo ana survive wanapoenda kuchukua hiyo dhahabu. Sikizeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema hadithi yenyewe katika Sahihi Muslim, na hadithi hii asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu asema, yushaku al-furatu an yahsira an jabalin min dhahab, karibuni huenda imebakia muda, ghafla mutakuja kuona katika Al-Furat, na Furat tumesema ni mto, itadhihirisha dhahabu, jabali ya dhahabu. Bali katika hadithi nyingine Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi Sahihi Muslim asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taqumu saa, kiyama hakitasimama, hata yahsira alfuratu an jabali min dhahab, mpaka itadhihiri katika Furat, mto Al-Furat ambaye ndio Euphrates, itadhihirisha jabali ya dhahabu. Yaktatilu nnasu alayhi, na watu wataenda pale kila mmoja yopigania dhahabu hiyo. Qala fayuqtalu min kulli mi'atin, katika kila 100 watauawa 99, watauawa watu 99, atakayebakia ni mmoja katika kila 100. Wayaqulu kullu rajulin minhum, na kila mmoja alienda pale kwenda kutafuta hiyo dhahabu asema la'alli akuna ana alladhi anju, kila mmoja mwenye kwenda kule asema labda katika hiyo 100 atakaye survive ni mmoja, labda huyo mmoja ni mimi. So watu wanakimbilia katika hiyo jabali na wanakimbilia kwenda kupigania dhahabu, kila mmoja kwa sababu ya tamaa dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia musiende, hiyo dhahabu itakayodhihiri si wadanganya, lakini ikidhihiri ni katika miongoni mwa alama za kiyama, na ikishakuwa ni yenye kudhihiri, watu watakuwa ni wenye kuwa na tamaa na kwenda kupigania, na wenye kwenda kupigania katika watu 100, 99 wote wataangamia, mmoja peke yake ndo atakuwa ni mwenye kusurvive, mwenye kubakia. Na watu baada hapo pia watakuwa ni wenye kwenda wakisema laala, huenda labda yule mwenye kuokoka atakuwa ni mimi,
Kwa hiyo kila mtu
akitarajia huyo mmoja ni mimi, ana matarajio.
ana matarajio kuwa yeye ndo atabaki.
Lakini mali hata ikiingia katika mkono wako ikiwa umekufa, mali si yako tena, mali ni ya mwingine.
Naam.
Kwa hivyo hii ni miongoni mwa alama za kiyama aliyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba kiyama hakitasimama mpaka idhihiri jabali iliyokuwa na dhahabu katika mto wa Al-Furat. Na Al-Furat tumesema ni Euphrates, na ni mto ambaye inapita katika nchi tatu.
Tatu.
Asili yake inaanza Uturuki mpaka Suria mpaka Iraq mpaka mwisho mto huo maji ikimwaga katika bahari katika nchi za Kiarabu. Kwa hivyo jabali hii situghuri, na itakuja na itadhihiri, na kwa sababu ya tamaa dunia watu wengi watakwenda na patatokezea vita, na watu wenye kupigana hakuna atakayepata kusalimika isipokuwa mmoja katika kila 100. Na baada hata watu kuona kwamba wakienda watu 100 wote wanakuwa ni wenye kupigana, 99 wanakufa na bakia 100, anabakia mmoja, watu pia watakuwa na tamaa bado, kila mmoja akisema asa yule mwenye kubakia ikawa ni mimi. Lakini wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ikitokezea na ikidhihirika, tusiwe ni wenye kughurika wala tusiwe ni wenye kwenda sehemu kama hizo.
Naam, shukran za dhati kwa nukta kama hiyo kuhusiana na swala zima la hili jabali ambalo litadhihiri katika Euphrates.
Naam. Naam.
Pengine kabla hatujatamatisha sehemu yetu ya kwanza, tugusia ishara ambayo umetuandalia tatu leo.
Miongoni mwa ishara kiyama kukaribia, na kiyama hakitasimama mpaka kabila ya Quraishi imalizike. Na katika Quraishi wa kwanza kumalizika ni familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ali Baiti sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Na hii ni kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhifadhi familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wasiwe katika ardhi pindi tarumbeta itakapopigwa, kwa sababu kiyama kisimama itakuwa imebakia katika ardhi watu waovu kabisa, na kiyama itasimama kwa kupulizwa tarumbeta, na kuna malaika amewakilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi yake ni kupuliza tarumbeta itakapofika wakati, au wengine huita parapanda.
Naam.
Na itakapopulizwa basi itakuwa mara ya kwanza ni kuleta hofu na mtetemeko wa ardhi na watu kukimbia huku na kule. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Wengine wakasema kiyama kwa sababu ya aya hii itapigwa mara mbili. Ya kwanza ni kushtua kila mtu na kila mtu kufa, aliyeko kwa mbingu na aliyeko kwa ardhi wote kufa. Kisha baadaye itapulizwa mara ya pili, ni watu watoke katika makaburi ili waje kupata kiyama na wapate kufanyiwa hisabu.
Naam.
Wengine wakasema la, ulama wakasema tarumbeta kupulizwa itapulizwa mara tatu. Mara ya kwanza ni kushtua watu, mara ya pili ni kufa, mara ya tatu ni kufufuliwa. Ayankana itakapopulizwa tarumbeta hii au parapanda itakapopigwa, atakuwa hakuna mmoja katika familia ya Mtume Ali Beiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Familia. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hataki kiyama kisimame na familia Mtume ipo katika ardhi? Sasa kwa hilo, kabila ya kwanza ambayo itakayomalizika ni Quraish, na katika Quraish watu wa kwanza ambao watakaokufa na wasikuwe ni kizazi kisiendelee ni familia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa imebakia muda mchache kiyama kubakia. Na ushahidi ipo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali radhiallahu anhu alipoingia ndani ya nyumba, alafu Aisha radhiallahu anha akawa ni mwenye kusema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kusema, ya Aisha, ewe Aisha, qaumuki asra'u ummati bi lihaqan, familia yako, jamii yako, kabila yako ya Quraish ndo watu wa kwanza ambao watakuwa ni wenye kukutana na mimi.
Allahumma salli ala alayhi.
Bali katika hadithi nyingine asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwalu nnasi halakan Quraish, watu wa kwanza ambao watakaomalizwa ambao kizazi hakitaendelea ni Quraish.
Allahumma salli.
Wa awwalu Quraishi halakan ahlu baiti, na katika Quraish wa kwanza ambao watakaomalizika baina Quraish ahlu baiti, familia yangu. Ulama wasema kwa nini iwe ni hivyo? Qala siyanatan lahum an ashrati alqiyama wa ahwali alhashr, ili Allah walinde familia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Quraish kutokana na shida na mateso na parapanda kupulizwa na madhiki ya kiyama kuanza. Ikipulizwa wao washakuwa ni wenye kungojea kufufuliwa na isiwapate.
Naam.
So hii ni miongoni mwa alama za kiyama, na kiyama hakitasimama mpaka familia Mtume ishe na kabila ya Quraish ishe.
Naam, shukran jazila kwa nukta hiyo. Pengine watu huenda wakauliza iwapo bado ahli ya Mtume bado ipo, tujuza zaidi katika nukta.
Naam, wapo na tutakuja kuangamizia inshallah.
Naam, shukran za dhati kwa nukta hizo tatu ambazo tumeweza kuzigusia kuhusiana na ishara ya kiyama. Awalan, kubadilika Jazilatul Arab au zile nchi za Kiarabu, na vile vile akagusia pia kuhusiana na swala zima la jabali lile ambalo litakuja kuchipuka katika River Euphrates, na swala la mwisho ni kumalizika kwa Quraish ama Ahlul Bait ambayo ni jamii ile ya Mtume au kabila la Mtume. Inshallah, baada ya mapumziko machache tutaendelea kukujuza zaidi, usiende mbali.
Alhamdulillah, karibu tena katika awamu yetu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Tumeweza kugusia nukta tatu ambayo ni kubadilika kwa Jazilatul Arab, na vile vile tukagusia kuhusiana na kumalizika kwa Quraysh, na vile vile kuchipuka kwa mlima wa dhahabu katika River Euphrates. Moja kwa moja Sheikh, kabla twende kwenye mapumziko, nilikuwa nimeuliza iwapo Ahlul Bait ama jamii ya Mtume bado ipo.
Naam. Familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo na itaendelea kuwa mpaka kiyama inapokaribia, mpaka zama za Nabillahi Isa alaihi salam atakaporudi.
Naam.
Na kurudi kwa Nabillahi Isa alaihi salam ni katika imani ambayo sisi tuamini, na Nabillahi Isa atarudi, na ni miongoni mwa alama za kiyama kubwa, alama kubwa. Na inshallah katika msimu unaokuja, Ramadhani unaokuja, inshallah Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima, tutaangazia alama hizi kubwa.
Amin inshallah.
Katika alama ndogo ndogo ambazo tulizozitaja, miongoni mwa alama ya mwisho ndogo ndogo za kiyama ni kudhihiri kwa mtu ambaye anajulikana kwa jina Al-Mahdi.
Huenda watu wakajiuliza Al-Mahdi ni nani?
Ahsant. Al-Mahdi ni katika kizazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yuatoka katika wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina Al-Hasan, miongoni mwa wajukuu wa Al-Hasan, wala si Al-Hussein.
Allahumma salli ala.
Al-Mahdi huyu, baadhi ya mashia wanaamini kwamba atakuwa ni mwenye kudhihiri. Ndio maana mashia wana ithna ashara aima, wana maimamu 12, wakisema wa mwisho ni Al-Mahdi atakuja kudhihiri. Lakini sisi hatuna itikadi hiyo. Sisi itikadi yetu ni vile ilivyokuja katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Mwanzo Al-Mahdi atadhihiri pindi kutakapokuwa dhulma na balaa itakapokithiri katika nchi za Kiarabu na katika dunia. Na huyu Al-Mahdi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kama ilivyokuja katika hadithi ya Ali radhiallahu anhu na hadithi kwa katika Abu Daud, asema la ba'atha Allahu rajulan min ahli baiti yamla'uha adlan kama muliat jawra. Allah subhanahu wa ta'ala atatumiza mtu, na huyu mtu ambaye atakayetumiza rajulan ni mwanamme, min ahli baiti, katika familia yangu. Kisha sifa yake ni kwamba yamlauha adlan, atafanywa kiongozi, kisha atafanya uadilifu katika ardhi ipatikane, na uadilifu utaendelea kama muliat jawra, kama kabla kuja kwake kulikuwa kuna dhulma ya hali ya juu. Lakini pindi atakapokuja na atakapopewa uongozi na atakapochaguliwa kuwa ni imamu wa Waislamu, huyu mtu atakuwa sababu ya kuleta uadilifu katika ardhi, na atakuwa ni katika miongoni mwa sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sikiza hadithi hii, qala, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yali rajul min ahli baiti yuwati'u ismuhu ismi. Na miongoni mwa ishara zake kama ilivyokuja katika hadithi nyingine Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika Sunan Abi Daud, asema atakuja huyu mtu na jina lake lafanana na jina langu.
Naam.
Jina la mtume aitwaje? Mtume wetu Muhammad ibn Abdullah, sio?
Muhammad la. Naam.
Na huyu sallallahu alaihi wasallam, na huyu jina lake pia litakuwa ni Muhammad ibn Abdullah, bali ni katika Quraish, bali ni katika ahli baiti Rasulillah, bali ni katika wajukuu na saba yake ikirudi narudi Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu.
Naam.
Kwa hivyo miongoni mwa sifa zake ni kwamba jina lake ni Muhammad ibn Abdullah. Sifa ya pili ni katika Quraish. Sifa ya tatu ni katika Ahlul Bait. Sifa ya nne atakuja wakati kunapokuwa na dhulma. Kisha sifa ya nne, sifa ya tano atafanywa kiongozi. Sifa ya sita atakuwa ni mwenye kusababisha uadilifu upatikane katika ardhi. Kutakuwa na uadilifu na hukumu ambaye kutakuwa hakuna dhulma pindi atakapofanywa kiongozi. Hii ni miongoni mwa alama za Kiyama.
Na ni nini pengine hukumu ya yeye kutimilizwa?
Yeye hatatumilizwa kama mtume, lakini yeye kutumilizwa au yeye kuja ni kuja kuleta uadilifu katika ardhi hii na kuwa kiongozi kama vile khalifa, kama vile kiongozi khalifa.
Naam.
Na yeye atakapokuja itakuwa ameambatana na hali mbili nzito. Hali ya kwanza atakuwa amepambana na amekuja wakati wa Masihi Dajjal. Hali ya pili atakuwa amekuja wakati wa Isa alayhi salam kushuka.
Naam.
Bali Nabillahi Isa alayhi salam atakapokuwa ni mwenye kurudi atashuka katika mnara mweupe iliyokuwa katika Damascus ambaye ni Dimishq.
Kisha akishuka atapata kwamba wanaswali. Katika hiyo swala wakiona kwamba Nabillahi Isa amekuja, na atakushuka Nabillahi Isa na mkono wake mmoja na mkono wake mwingine imeshuka, ameegea juu ya mbawa ya malaika, na malaika yoshuka kutoka mbingu yaletwa ikiwa ameegea, akishuka na nywele zake zimesokotana, kwa utafikiri mtu ametoka kuoga. Na Mtume SAW salam asema mkimwona mumjue, uso wake na rangi yake ni mchanganyiko wa mwekundu na mweupe, na ana kifua ambaye ni pana, na akishuka atashuka katika Damashq ambaye ni Damascus. Na pindi atakaposhuka, mkono mmoja ameweka juu ya mbawa ya malaika na nyingine ameweka juu ya mbawa ya malaika mwingine, atakuwa ni mwenye kushuka kutoka mbingu mpaka akishuka watu watakuwa ni wenye kuswali swala ya faradhi.
Naam.
Wakifika pale, mwenye kuongoza swala hiyo ni Al-Mahdi Muhammad ibn Abdullah ambaye ni Al-Mahdi, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Katika hali kama hiyo atakuwa ni mwenye kumpisha. Akimwona Mtume Mwenyezi Mungu vipi amswalishe? Isa alayhi salam atamwambia la, ingia utuswalishe na mimi nitaswali nyuma yako. Hii ni katika sharaf ambaye Allah aliwekea umma huu. Ulama wakaulizana kwa nini atatangulizwa Al-Mahdi? Kwa sababu amebeba Qur'ani na Isa amebeba Taurat, amebeba Injili. So kwa ajili ya Qur'ani ametangulizwa, na Nabillahi Isa atawambia la, mimi siwezi kuongoza nyinyi, mtaongozana wenyewe kwa wenyewe, na wewe Al-Mahdi ndio utakaoniswalisha, mimi niko nyuma yako.
Subhanallah.
Hii ni katika alama ya mwisho, au kama si ya mwisho, miongoni mwa alama ya mwisho ya kabla kiyama kusimama, ambazo ni miongoni mwa alama ndogo ndogo. Baada hizi alama ndogo ambazo tulizozitaja, na japokuwa kuna mbili tatu zimesalia, lakini wakati hauruhusu, insha Allah katika msimu unaokuja tutaangazia alama kubwa za kiyama, na miongoni mwa alama kubwa za kiyama nikitaja ni ad-dukhan, ad-dabba, miongoni mwao ni khuruj Masih ad-Dajjal, nuzulu Isa alayhi salam.
Naam.
Hizi ni miongoni mwa alama, khusuf kupatikana. Hizi ni katika alama ambazo zitatokezea na ni katika alama kubwa. Na hizi alama kubwa ikitokezea ya kwanza, ya pili, ya tatu zinafatana. Ni kama vile unavyotukua tasbihi. Tasbihi ukishaikata, ikianguka lile bidi ya kwanza, na zingine pia zote zafanya nini?
Zinafuata.
Zafuata, za mwaika mara moja. Na ni vizuri tujue alama hizi ili tujue kwamba kiyama kimekaribia, na kando na kujua pia tuamini. Kando na kuamini ni kwamba tujiandae na siku ya kiyama. Na
Pengine utujuze ni vipi mtu anaweza akajiandaa.
kujiandaa na siku ya kiyama, aliulizwa swali hili Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Sahabi mmoja alikuja akasema, ya Rasulullah, mata saa, e Mtume Mwenyezi Mungu, kiyama ni lini? Akajibu, hakumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akauliza tena, mata saa, kiyama ni lini? Akauliza tena, mata saa, kiyama kitakuwa lini? Rasul sallallahu alaihi wasallam akaendelea na mawaidha, kisha baadaye akamuuliza, akamwambia, mimi sijui kiyama kitakuwa lini. Akamjibu, lakini nitakuuliza wewe swali, madha a'adatta laha, umejiandaa na nini? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipouliza swali hilo, yule jamaa alikuwa ni mtu amesilimu karibuni, ambaye Rasulullah, mimi sina saumu nyingi, sijafunga Ramadhani nyingi, nimesilimu juzi juzi, wala swala nyingi sina, wala jihad nyingi sijaenda na wewe, lakini nakuhakikishia jambo moja, mimi nampenda Allah na nakupenda yeye mtume wake.
Naam.
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almar'u ma'a man ahab, utakuwa pamoja na wale ambao unaowapenda. Kwa hivyo katika njia ya kujiandaa na siku ya Kiyama ni kumpenda Allah na kumpenda mtume wake, na mapenzi haiwi ila na huwezi kusema wapenda kama huwezi kuwafuata na kuwasikiza.
Naam, kuna ule msemo wa Kiarabu unasema innama liman yuhibbu, hebu nirekebishe.
Naam, ushanikumbusha.
Naam.
Innal muhibba, msemo wenyewe ni innal muhibba liman yuhibbu muti'u, yule mwenye kupenda humtii yule ambaye anayempenda.
Aha. Yani kwa hakika yule kwa mwenye kumpenda huwa mtiifu.
Sasa kwa hakika yule mwenye kupenda huwa mtiifu.
Aha.
Huwezi kusema wampenda mzazi wako kama humsikizi.
Naam.
Huwezi kusema wampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake kama humsikizi. Katika ishara ya mapenzi ni kuwatii na kuwatanguliza na kuwaridhisha.
Naam.
Naam, nafikiri katika njia ya kujiandaa na siku ya Kiyama ni mtu mwanzo kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda mtume wake na kuwatanguliza na kuwatii.
Katika njia ya kujiandaa na siku ya Kiyama ni kujua kwamba ni siku ambayo hakuna mtu ataweza kukusaidia, hata waliokuwa karibu na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Allah anasema, enyi watu, enyi wanadamu, mwogopeni Mwenyezi Mungu na muiogope siku nzito, siku ya Kiyama, siku ambao wale ambao wako karibu zaidi hawezi kufaana, siku ambayo mzazi hawezi kumfaa mwanao wala mwana hawezi kumfaa mzazi wake. Inna wa'da Allahi haq, kwa hakika hii ni siku ya haki na ni ahadi ambayo itakuja kutokezea, Kiyama kitakuja. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, fala yaghurrannakum alhayatu dunya, musidanganyike na maisha ya dunia. Fala yaghurrannakum billahi algharur, na musidanganywe na shetani mwenye kudanganya watu. Kwa hivyo katika njia ya kujiandaa na siku ya Kiyama ujue ni kwamba ni siku hakuna mtu aweza kukufaa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Fatima binti Rasulillah, ya Fatima, salini ma turidini min ad-dunya fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ewe Fatima, niulize kitu chochote unachotaka binti yangu katika dunia hii, nitakujaribu nikupatie na nikufae, lakini kesho siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akiamua kukuingiza motoni siwezi kukusaidia.
Subhanallah.
Kwa hivyo ni katika mambo ambayo lazima tuwe ni wenye kuzingatia. Allah akiamua kukuingiza motoni, hata aje nani, hakuna mtu ambaye aweza kukusaidia. Kwa hivyo ni ujue kwamba katika njia ya kujiandaa na siku ya Kiyama, ni ujue kwamba ni siku nzito, siku ambayo hakuna aweza kukufaa, ni wewe na amali yako. Kwa hivyo nafikiri kwa hayo machache itakuwa tumejua vipi tutajiandaa na siku ya Kiyama. Naam.
Naam, shukran za dhati. Innal muhibba liman yuhibbu muti.
Ahsan.
Kwa hakika kwa mpenzi, kwa yule anayempenda huwa mtiifu. Shukran za dhati Sheikh wetu, na sisi tunakupenda kwa ajili ya Allah, kwa manufaa ambayo umeweza kutugusia mengi katika halaka hii ya leo na vile vile katika halaka zilizopita.
Barakallahu fik. Ahabbaka Allah alladhi ahbabtani
Inshallah Mungu atuweke wazima na uhai na tuweze kukutana katika kipindi kijacho inshallah, katika msimu unaokuja wa maisha ya akhira. Shukran za dhati.
bi'idhnillah. Ahsantum wa jazakumullahu khair.
Naam, kufikia hapo tunatamatisha kipindi chetu cha maisha ya akhira, na natumai umeweza kufaidika na mambo mengi ambayo Sheikh wetu ameweza kuyagusia katika alama na ishara za kiyama, na tuweke ahadi inshallah ya kuweza kujiandaa, maana ni siku nzito. Kwa hiyo safari inahitaji maandalizi. Kwa hiyo hakikisha katika mambo ambayo unajiandaa nayo ni kuweza kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi Muhammad Shakombo sina mengi ila kuwashukuru wale wote walioweza kukikusanya kipindi ili kiweze kukufikia wewe, na nikutakie Ramadhan Karim na saum makbul. Tuonane inshallah katika awamu nyingine kwenye msimu mwingine wa maisha ya akhira. Maasalam.